Habari zenu, naitwa Strong Icome na leo nimekuja kuuliza kuhusu bajeti ya shule ya kawaida kabisa kwa mwanafunzi wa kawaida anatumia shilingi ngapi kwa siku in general.
Inaweza ikazidi 15,000.
Inaweza ikazidi 15,000, 2,000 kwa siku.
2,000 kwa siku.
15,000 kwa mwanamke, kwa nini imekuwa hivyo? You guys are challenging me. Na 15,000 imekuwa
Inategemea kama mtu akai ndani ya chuo, kama anatokea mbali.
okay.
Kwa ile nauli, unakuta mtu anapanda daladala mbili au tatu mpaka afike chuo, pia anahitajika ale, pia tena arudi. Unaweza kukuta kuna kazi umepewa, mnatoka mkaiprinti ukaitoe, ni pia ni hela. Kwa hiyo yani ina range kuanzia 15,000, inategemea na mtu atakula lunch ya shilingi ngapi,
Kwa hiyo ni bajeti ya mwisho na ni kwa mwanafunzi anaweka ndani ya shule au
yoyote ndani au hata nje.
hata nje ya shule?
Mtu lazima akiamka anywe breakfast, lunch apate pia dinner.
Yeah. Yeah.
Hivyo kwani ita range na yeye atakayotumia kwenye nyumba.
Na hiyo ni kwa mwanamke na kwa mwanamume?
Kwa mwanaume kuna perspective mbalimbali au nyakati mbalimbali ambapo kuna hali standard na hali ya chini kabisa.
Yeah.
Kwa hali ya chini maana yake hapo kama ni anakaa around chuo itabidi atembee ya, akifika hapa anaweza ka skip lunch.
Yeah.
Labda akifika nyumbani pia anaweza akatumia chakula cha 1500, 2000 na maji ya 500, kwa hiyo inakuwa 2500 au 2000.
Yeah.
Bajeti kwa siku inakuwa imeisha hiyo.
Ambao ni shilingi ngapi kama
2000 kwa siku.
2,000 kwa siku? 15,000 kwa mwanamke, kwa nini imekuwa hivyo? You guys, we don't talk about shelter, yani so we don't talk about food, shelter, yani in general. Kila kitu, yani kwamba nimeamka asubuhi mpaka narudi nyumbani, bajeti yangu ni shilingi ngapi? That's what we want to know.
Minimum ni 5,000.
Ni 5,000, hiyo ni minimum.
Ni 5,000. Hiyo ni minimum 5,000. Lakini na hapo anateseka ni 5,000.
Na hapo anateseka eh.
Hapo umejibana kweli kweli.
Na mikopo ambayo mnaopoa ambayo si inaitwa sio ni boom sio ni nini ambayo ndio 600,000 nasikia kwa miezi miwili.
Ya, ni kweli boom lipo, lakini sasa watu wengine wanaitazama kwa namna tofauti, kwamba nadhani kwamba ni hiyo hela ni kwa ajili tu ya maradhi pamoja na kula, lakini hapana, inaenda beyond hivyo, kwa sababu haya, nimepewa miezi miwili, haya, najitegemea, nalipa kodi, nalipa expenses nyingine humo humo nauli, kwa hiyo unakuta haikidhi kama watu wanavyo expect kwamba itakidhi.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana unakuta mara nyingi ile hela inakuwa inaisha, yani inaisha kabla ya wakati husika.
Yeah.
Yeah.
Ah, mimi kwa sababu 600,000 kwa mimi kwa miezi miwili it's very small. Naona ni ndogo. Sijui kwa nini naona ni ndogo, kwa sababu kama unaweza kuniambia matumizi kwa kawaida kwa mtu anayekaa nje ni 15,000. Kwa hiyo ukikaa hapa ndani unalipia bweni na nini,
Lazima utalipia hostel.
lazima utalipia hostel. Kwa hiyo unamaanisha kwamba kukaa ndani humu ni rahisi kuliko kukaa nje.
Yeah, kukaa ndani kuna cost zinapungua.
Costi zinapungua kuliko kukaa nje. Okay, thank you so much. Asanteni.
Asante.
Unaitwa dada nani umesema?
Jadi.
Belina na jamani kaka Ray Sancho.
Ray Sanjo.
Asante sana, mbarikiwe. Thank you so much. Okay, bye bye. Jamani, kama mnavyosikia bumu haibumiki bwana, bumu haibumiki. Sasa tunaenda kuuliza wanafunzi wengine na tujue bajeti kwa siku kwa mwanafunzi wa Kitanzania anatumia shilingi ngapi?